Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam imeweza kutamba kwamba kwa mwendo ambao walionao hivi sasa na mipango yao jinsi ambavyo inakwenda sawa ni sawa na klabu maarufu za Orlando Pirates na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini, ingawa bado wana mambo baadhi ya kujifunza kutoka kwa miamba hiyo ya soka pale kwa mzee Madiba nchini Afrika Kusini. Meneja wa zamani wa Pirates na Platinum Stars ya Zimbabwe, Senzo Mbatha Mazingisa, amesema kwamba Simba imepiga hatua kubwa ndani na nje ya uwanja kwa takriban msimu mmoja uliopita. Simba kwa sasa inaongoza ligi kuu bara ambayo huenda ikarejea mapema mwezi ujao pale mamlaka za serikali pamoja na taasisi husika zitakapojiridhisha kwamba kuna usalama wa kiafya wa kutosha ili michuano hiyo ambayo imevuta hisia za mashabiki wengi wa soka hapa nchini Tanzania kuweza kurejea. Kwenye suala la umaarufu na hata sapoti ya mashabiki, Simba ina sapoti kubwa sana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hata kwenye miundombinu hatuko mbali sana na klabu hizo, Senzo ameliambia jarida la Kickoff la pale nchini Afrika ya Kusini. Tuna uwanja wetu wa mazoezi Mo Simba Arena, aliweza kutaja tena, una nyasi bandia lakini pia una nyasi za asili. Simba pia ina kambi yake binafsi na iko kwenye ubora wa hali ya juu, yani ni kambi ya kimataifa. Simba pia ina wachezaji 9 wa kigeni. Hiyo inamaanisha kwamba tunashindana kwenye soko la uhamisho kama hizi Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs jinsi ambavyo zinaweza kufanya. Lakini mbali na hizo, kitu ambacho kwa sasa bado hatuwezi kujilinganisha nao ni fedha tu na thamani zao. Hicho ndio kitu ambacho Orlando pamoja na Kaizer wanatushinda. Bado kwenye hilo tuna jambo la kujifunza kutoka kwenye klabu za Afrika Kusini, aliongeza Senzo, huku akisifia mazingira ya Tanzania kwamba ni rafiki kwa kufanyia kazi na yeye anafurahia kwa 100% kuweza kuwepo hapa nchini Tanzania. Hata hivyo, bosi huyo alisema kwamba bado katika baadhi ya klabu kunahitajika maboresho ili kuweza kuboresha ushindani wa klabu ya soka ya Simba ndani ya ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa yani CAF Champions League ama CAF Confederation Cup. Hayo ilikuwa maoni ya CEO wa Simba Senzo Mazingisa wakati akifanya mahojiano na jarida maarufu la Kickoff ambalo linapatikana pale nchini Afrika Kusini, na wakitaka kufahamu ni jinsi gani ambavyo amekuwa akiendesha klabu ya soka ya Simba kama CEO, lakini pia kupata experience ya soka la Tanzania, na akaweza kutoa baadhi ya maoni ambayo nimeweza kukusomea kama jinsi ambavyo iliandikwa na gazeti ama hilo jarida la Kickoff pale nchini Afrika Kusini. Kimsingi, kama umeweza kusikiliza kwa umakini, Senzo anaonekana kuipatia mileage Simba kwa baadhi ya majarida kuweza kumtafuta na kuzungumza. Yote hiyo ni strategy ambayo imewekwa na baadhi ya viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania na kuhakikisha wanafika kwenye lile lengo ambalo wameweza kujiwekea kama uongozi, kama bodi ya wakurugenzi pamoja na viongozi wengine ambao wanapatikana katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kiukubwa, Simba inaonekana kupiga hatua, hatua sio ndogo, na hatua zinazopigwa na Simba zinaonekana kuwa ni kubwa sana kwa sababu takribani miaka 83 Simba ilikuwa haina uwanja wake, hata uwanja wa mazoezi, lakini hivi sasa inaonekana uwanja wa Mo Simba Arena unapatikana maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam umekuja kuondoa aibu hiyo ama fedhea hiyo ambayo imedumu zaidi ya miaka 80 katika klabu hii kongwe kabisa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuona baadhi ya matokeo yakianza kuonekana hivi karibuni, na yote haya ni baada ya kubadilisha ule mfumo wa uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba kutoka kwenye uendeshaji wa kuwa klabu ya wanachama kwa 100% na kuweza kugawana zile asilimia, akiwa ni mwekezaji Mohamed Dewji ambaye aliweza kuchukua asilimia 49, huku wanachama wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam wakibakia na zile asilimia 51 za umiliki halali wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo uwekezaji ambao unaweza kufanywa na Mohamed Dewji unaonekana kuanza kuleta matunda, kwani Simba imeanza kuvuka mipaka na kuweza kutambulika kimataifa zaidi, lakini pia imekuwa ni moja kati ya klabu ambazo zinavutia kama sio Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Kwani ni klabu ambayo inaongoza kwa kuwa maarufu zaidi Afrika Mashariki na Kati, ikiwa na wafuasi wengi kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ikiwa ni moja kati ya klabu ambayo imefika hatua ambayo hivi karibuni hakuna klabu ambayo inatoka Afrika Mashariki imewahi kuifika takriban miaka zaidi ya 15. Hiyo ni hatua ya robo finali michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza kuona mileage hiyo ambayo inapigwa na Simba na taratibu wanaanza kufika level ambazo wana Simba wengi ama viongozi wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wanatarajia ama wanatamani level hiyo iweze kufika, na tunaweza kuona baada ya misimu kadha inayokuja inaweza ikafanikiwa ile azma ya Mohamed Dewji kama mwekezaji wa Simba kuweza kutafuta lile taji la ubingwa katika michuano ya Champions League, yani CAF Champions League. Kwa hiyo ni mikakati tu jinsi ambavyo inaweza kuwekwa na jinsi gani ambavyo wameweza kujipembenua na kujidadavua kutokana na strategy ambazo wanahitaji kuziweka ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tunaweza kuona baadhi ya mabadiliko yakifanyika, maendeleo makubwa yakianza kupigiwa mfano kama klabu ya soka ya Simba. Lakini pia basically wakati Simba wanaendelea, basi inatoa fursa kwa vilabu vingine nao kupata mfano wa kuiga na kuanza kufanya kama jinsi ambavyo Simba wanafanya. Ni hivi karibuni tunasikia michakato ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni watani wa jadi wa klabu ya soka ya Simba, na wanafanya michakato ya kubadili mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu yao kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye mfumo uliokuwa na wanachama wanaimiliki klabu ile kwa 100% na kuweza kuwa na mfumo mwingine tofauti wa kiuendeshaji ambao utakuwa ni mfumo wa kisasa, mfumo ambao sio tegemezi na utaweza kuondoa shida na tabu ndogo ndogo katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Haya yanafanyika misimu kadhaa tu baada ya Simba kuweza kufanikiwa kufanya mfumo wa mabadiliko, na mfumo wenyewe bado ndani ya Simba pia haujakamilika, kwani ulihitaji takriban miaka miwili ama mitatu kuweza kukamilisha ule mchakato wa kubadilisha mfumo wa ndani ya klabu ya soka ya Simba, na inasemekana bado takriban miezi kama sio mwezi mmoja, miezi miwili, basi ndo taratibu zile zote zitaweza kukamilika na klabu ya soka ya Simba itasajiliwa kama kampuni, alafu kutakuwa na klabu ya Mohamed Dewji and Family ambayo itasajiliwa kama kampuni pia, na kampuni ya tatu ambayo itakuwa inazisimamia kampuni hizi mbili ambayo ni Mohamed Dewji na kampuni ya Simba Sports Club Co Limited, zote zitasimamiwa na kampuni nyingine ya tatu. Hapo sasa Simba itaanza kujiendesha kwa mfumo wa kisasa na tunaweza kushuhudia mabadiliko makubwa kabisa ya uendeshaji wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini in the meantime, kama inavyofahamika, Mohamed Dewji anaendelea kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Ndio maana mpaka hivi sasa inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara ikishikilia kilele hicho kwa alama 71, huku ikiweza kuacha gap wale ambao wanamfuatia, yani Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC kwa takriban alama zaidi ya 17 na Yanga ikiachwa alama 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona hayo ni mafanikio ya ndani ya uwanja ambayo yanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia mafanikio mengine ya nje ya uwanja kama kuzindua kadi za wanachama na mashabiki wa Simba kupitia benki ya Equity ambayo ndio inaratibu mfumo huo wa kurasimisha wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wajipatie kadi zao na pia waweze kujiandikisha na kuwa wanatambulika rasmi na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Hayo ni mafanikio ya nje ya uwanja, na tunaweza kushuhudia mashabiki sasa wa Simba pamoja na wanachama wakianza kuchangia klabu yao katika maendeleo, na kama inavyofahamika, Mohamed Dewji aliweza kutangaza kwamba uwanja wa Bunju utatengenezwa hostel na viwanja vingine ikiwemo kiwanja cha kuchezea mechi. Kwa hiyo nguvu kubwa inahitajika kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo mfumo huu ambao unaletwa na Equity Bank basi bila shaka utaweza kusaidia haya na kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapiga hatua nyingi kutoka hapa ilipo na kuelekea mbali zaidi katika kuboresha soka la hapa nchini Tanzania, lakini pia soka kama klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa so far kama ulivyoweza kusikia, hii ni makala fupi ya Senzo Mazingisa akifanya mahojiano na akaweza kuifananisha Simba na klabu ya soka ya Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs sambamba na kina Mamelodi Sundowns ambao wanafanya vizuri katika soka la Afrika Kusini pamoja na Afrika kwa ujumla, akitanabaisha Simba bado hatua chache tu kuweza kufika level za miamba hiyo ya soka hapa barani Afrika. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwa Simba kuendelea kupush na kujifunza vitu vingi kutoka kwa miamba hiyo. Ilikuwa ni kauli ya Senzo Mazingisa, wakati akifanya mahojiano na jarida maarufu pale nchini Afrika Kusini linalojulikana kwa jina la Kickoff. Hem, nipe mawazo yako sasa. Ningependa na wewe nisikie lolote pengine unalo la kuniambia kuhusiana na kauli hii ya CEO wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa. Unahisi ni sahihi kwa Senzo kuanza kuifananisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam pamoja na miamba ya soka ambayo ni Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.